Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
King wa muziki wa Bongo Flava Ali Kiba, King Kiba, ametolea ufafanuzi kauli yake ya kwamba hapendi magari ya kifahari wala kumiliki simu za bei ghali. Kupitia comment box ya Rick Media leo Instagram, Ali Kiba ameweza kuongeza maneno hapa kwamba kuna swala ambalo hakuliweka sawa katika kauli yake hiyo, na mwisho wa siku kauli ambayo imeonekana kama vile anamtupia dongo hasimu wake Diamond Platnumz ambaye kila kukicha ananunua magari ya kifahari. In case utakuwa umepitwa na kile ambacho amekizungumza Ali Kiba leo hii kwenye show ambayo iliandaliwa na kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM, show ambayo ilifanyika kule Buza kwa Rulenge kunaitwa hivyo, ilifanyika show kule na wasanii kibao walikuwepo pale, Ali Kiba na timu yake nzima ya Kings Music walikuwa pale. Na katika vitu ambavyo Ali Kiba aliulizwa na wanahabari ni kuhusiana na yeye kutoonekana na magari ya kifahari, kwa sababu hata kwenye show Ali Kiba alikuja na gari aina ya Crown, in which ni gari fulani ambayo watu wengi wanamiliki hapa Tanzania, ni gari fulani ambayo inacheza kwenye milioni 15 16 hivi. Na Ali Kiba bwana alipigwa swali kuhusiana na issue hii nzima ya yeye kutembelea magari ya cheap, na kwa upande wake amesema kwamba yeye hapendi magari wala hapendi simu.
Sio magari. Tunaona gari.
Joseph anataka kupiga selfie na wewe hapa.
Na sio magari, wewe sio mtu ambaye umeonyesha kwamba unapenda sana magari makali.
Sipendi magari.
Kabisa.
Kabisa. Sipendi magari, sipendi simu.
Sasa baada ya kauli hiyo, Ali Kiba ameacha comment kupitia kwenye comment box ya post yetu ambayo tuliposti kupitia kwenye ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kuandika kwamba sina hela, nilisahau kusema hivyo guys. So umeelewa? Ali Kiba anasema kwamba alisahau tu kusema kwamba havimiliki hivyo vitu au hapendi kuvimiliki kwa sababu hana hela, na amesema kwamba alisahau tu kulisema hilo ambalo watu kuonekana kama anamdisi hasimu wake Diamond Platnumz ambaye kila uchao anaonekana kubadili magari ya kifahari. Tumeona juzi kati amevuta ndinga mbili aina ya Cadillac Escalade, ni gari fulani za thamani sana Diamond Platnumz ameziingiza, na inasemekana kwamba kuna gari nyingine inakuja, gari ya ndoto yake inakuja, ipo njiani, na yote hayo ameyafanya kwa sababu anajizawadia na muziki wake ambao ameupambania kwa zaidi ya miaka 10 sasa. So ndo hivyo bana, in case utakuwa umepitwa pia na show ya Ali Kiba ambayo ilifanyika pale Buza, unaweza kaicheki hapa. Yeah. Mimi ni Ricky Kisalala sana Instagram, Facebook na Twitter, napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.
Yep. Mambo vipi? Mambo vipi? Buza! Buza, mambo vipi? Yep. Yep. Haya, unataka tuanzaje sasa? Come style. Eh? Nini? Tunaanzaje? Unapiga salute. Unapigia salute ama ndombolo? Nyimbo gani? Mpigeni makofi basi, mpigeni makofi. Kaua sana, kaua sana. Mpigeni makofi bwana, mpigeni makofi bwana, makofi, makofi. Basi poa mzee, wacha tuanze kazi, nyanyuka, nyanyuka. Salute King Kiba. Pandisha K-Tuga kwanza, K-Tuga. Mpigeni makofi, mpigeni makofi. Wewe.
Wasalimie. Bwana, mambo vipi? Freshi. Bwana. Bwana, mimi ndo kwanza naingia hapa, si ndio? Basi kitanuka leo. Au sio?
Itanuka Buza.
Okay, nampandisha mwingine, si ndio? Nimlete nani? Tommy Flavour. Yep.
Bwana, mambo vipi? Mko poa? Naona vibe kama wote. Tuko wote au sio? Pamoja sana.
Vibe kama vibe kama lote. Okay, nampandisha nani mwingine? Nani? Abdu Kiba hayupo. Abdu Kiba.
Mambo vipi? Wanangu wa Buza inakuwaje? Domo Fitomi.
Okay, sasa hivi kinafuata nini tena? Nini inafuata? Kama msemi mimi namwambia DJ sisi tunaondoka. Sasa hivi kinafuata nini? Bado sijasikia huku inafuata nini?